Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club. Kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao, mambo ni mazito kweli kweli, mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli. Yaani nikizungumzia kweli kweli namaanisha kwamba sasa klabu ya soka ya Simba ni kama vile unaweza kusema jahazi linazama mwanzoni mwa safari tu kuelekea msimu mpya wa mashindano ya 2025-26. Simba wapo na kazi kubwa ya kubakiza wachezaji walionao sambamba na wale ambao watakaoingiza waende kumechi na wachezaji ambao wapo kwa sasa. Kumekuwepo na stori za wachezaji kuondoka kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, tena si wachezaji ambao wana kiwango cha chini, bali unazungumzia wachezaji wakubwa kweli kweli kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Mwanzoni zilianza tetesi juu ya klabu ya Simba kuachana na nyota wake wawili wa pembeni. Hapa nazungumzia Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. Moja kati ya taarifa ambayo iliweza kuwagusa wanasimba wengi, wakasema nini ambacho klabu ya Simba inataka kwenda kukifanya kutowaongeza mkataba mabeki hao wawili. Sasa taarifa imetufikia leo hii kuhusiana na moja kati ya wachezaji pendwa kabisa, wachezaji ambao unaweza kusema kwa sasa ndio kama nyota ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokana na upambanaji wake, nini ambacho anachokifanya uwanjani, naye pia ameweza kuomba kuondoka. Ni nani huyo? Ni huyu hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa taarifa ambayo imeweza kuwekwa bayana. Bana, ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba unaweza kusema chungu havikaliki, chungu havipikiki, kutokana na mwendelezo wa yale ambayo yanaendelea kuweza kutokea. Kuna baadhi ya mashabiki ambao pia hawautaki uongozi wa klabu ya soka ya Simba chini ya Murtaza Mangungu. Kuna wapo pia ambao wanataka aendelee kuweza kubakia kunako katika kikosi cha klabu ya Simba, lakini sasa kile ambacho kinachokwenda kutokea kwa wakati huu, unaambiwa mambo yanazidi kuwa ni mazito kweli kweli, ambapo taarifa ambayo imeweza kutolewa ni kuhusiana na nyota mkubwa ambaye aliweza kusajiliwa kunako katika kipindi cha dirisha dogo la usajili la msimu uliopita. Anazungumzia Elie Mpanzu, mmoja kati ya wachezaji nyota kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Sasa taarifa imetufikia kuhusiana na Elie Mpanzu juu ya kuweza kuondoka kwake kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana, sababu pia za Elie Mpanzu kuweza kuondoka kunako katika kikosi cha klabu hiyo. Inaelezwa kwamba taarifa ambayo imetufikia wakati huu ni kwamba kiungo wa klabu ya Simba Elie Mpanzu amewasilisha barua kwa klabu yake akiomba kuvunja mkataba na klabu hiyo, akieleza kuwa amepata timu nyingine, ambapo mchezaji huyo anataka kuwalipa Simba kiasi cha shilingi milioni 350 iliyopo kwenye mkataba wa mchezaji, na klabu yake imekataa ikitaka timu inayomhitaji kuwasiliana Simba moja kwa moja. Unaona bana. Ehe, wakiweza kusema ya kwamba wenyewe hawahitaji kuweza kukaa naye chini kabisa. Hapa nazungumzia juu ya kuweza kuvunja mkataba. Anachokitaka ni klabu hiyo ambayo inamtaka waende mezani wakazungumze, ambapo kwenye moja kati ya timu ambazo zinazoonekana kuweza kumtaka, inaelezwa kwamba kwenye timu tatu ambazo mbili ni nje ya bara la Afrika, moja ni RS Berkane ya Morocco. Unajua kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kutokana na kiwango ambacho Alichoelezwa kwamba sababu kubwa ambayo imemfanya Elie Mpanzu kuondoka kunako katika kikosi cha klabu ya Simba ambazo zimewekwa bayana ni kutokana na ubovu wa viongozi wa klabu ya soka Simba, kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri kunako katika kikosi cha klabu ya Simba ndio pengine imekuwa sababu, lakini pia mazingira magumu ya kazi yake, lakini kile ambacho kimeweza kuzungumzwa ndani ya kikosi hicho kwa yale ambayo yameweza kuwekwa bayana mpaka wakati huu. Mambo yanazidi kuwa ni mazito, ambapo mtikisiko mzito ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ngoma ameondoka, Mohamed Hussein amemaliza mkataba na hakuna uhakika wa kubaki. Nouma anaarifua anaondoka, na Mpanzu Berkane wanamuhitaji, na wachezaji wa kigeni wakitakiwa na klabu kama hizo kuwabakisha ni ngumu sana. Kwa kipindi hiki viongozi wa Simba wangekuwa pamoja na kuhakikisha wachezaji wao muhimu katika hii project mpya wanaendelea kusalia Simba kwa njia yoyote ile. Kinachoendelea hivi sasa kinatia shaka wachezaji wengi muhimu mpaka sasa hivi mustakabali wake haujulikani. Unaporuhusu wachezaji wako muhimu wengi waendelee kuondoka katika project yako, kila siku unaweza kujikuta utengeneza timu mpya pasipo kuweza kulitegemea hilo, kwa sababu unajenga, ikifika katikati unabomoa tena unaanza upya. Lakini afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, hapa nazungumzia Ahmed Ally, ameweza kufunguka juu ya kile ambacho kinachoendelea kuhusiana na Elie Mpanzu, akiweza kuwatuliza mashabiki wa klabu ya soka ya Simba juu ya kile ambacho kinachoendelea. Ahmed Ally amekuwa akiendelea kuweza kuwatuliza mashabiki wa Simba, lakini baadaye mambo yanakuja yanakuwa tofauti kabisa na vile ambavyo huwa anawatuliza mashabiki wa klabu hiyo. Lakini amezungumza na kusema kwamba kituo kimoja cha redio kimeripoti kuwa Mpanzu ameomba kuondoka Simba kwa kuwa amepata timu na anataka kununua mkataba wake ambao thamani ya kuvunja mkataba huo ni milioni 350. Taarifa hii ni mwendelezo wa taarifa za makusudi zenye lengo la kuzua taharuki ndani ya klabu yetu. Hakuna ofa yoyote ya Elie Mpanzu aliyowasilishwa kwenye klabu yetu wala mchezaji mwenyewe hajawasilisha ombi la aina hiyo. Kama haitoshi, gharama za kununua mkataba wa Mpanzu ni zaidi ya thamani iliyotajwa na redio hiyo. Kwa kifupi ni kwamba Volcano ataendelea kusalia unyamani kwa misimu mingine ijayo. Kwenye mpango wa kuboresha kikosi chetu kwa ajili ya msimu ujao, jukumu letu ni kuwabakisha wachezaji wetu bora kisha kuongeza bora wengine. Unaona bana, kwa kile ambacho mambo yamezidi kuwa mazito kweli kweli. Lakini anaandika mchambuzi Hans Rafael anasema kwamba RS Berkane wamefungua mazungumzo na kambi ya nyota wa Simba Elie Mpanzu. RS Berkane bado hawajatuma ofa rasmi kwenda kwa Simba mpaka watakapokamilisha makubaliano upande wa mchezaji, ambapo ni mshahara na bonus. RS Berkane wako tayari kuvunja release clause ambayo Simba waliweka kwa Mpanzu, inakadiriwa ni shilingi milioni 450. Unaona bana, kwa hiyo hapa ni kuvuta ni kuvute ya taarifa. Tusubiri kuweza kusikia ni yapi atakayojiri katika sakata hilo, ila weka maoni yako hapo chini katika upande.